Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Niffer. Niffer kaweza kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemzuia Niffer baada ya Niffer kutaka kusaidia watu ambao wanajiuza kwa kudai kwamba amewaonea huruma kwa sababu ni watoto wadogo. Unakuta wapo wana miaka 15, 16, wapo wanajiuza. Kwa hiyo Niffer akaposti interview moja hivi ya mdada anafanyiwa interview na kusema yeye bwana anajiuza na ana hope siku moja atakuja atoboe, na anasema anafanya hivyo kwa sababu ya maisha. Maisha ni changamoto, maisha ni magumu. Kwa hiyo ameamua kuingia katika hiyo biashara akiwa na hope, akiwa na matumaini kwamba siku moja atakuja atoboe. Lakini Mange Kimambi akamwambia Niffer, hapana Niffer, usisaidie hawa watu, mimi kilishanitokea kumtoa mdada mmoja anaitwa Recho kutoka Malaysia ambako alikuwa anateseka, maisha yamemwia magumu kweli kweli. Nikatumia pesa yangu kumsafirisha kutoka Malaysia mpaka Bongo. Nilipofika nikampatia mtaji wa kuanzisha kimgahawa cha mama ntilie, na nikamwahidi kwamba nitakuwa namfanyia promo mpaka huo mgahawa wake utakapokuwa. Lakini cha kushangaza cha ajabu, huyo mdada akapotea mazima na akarudi tena kuanza kujiuza, na akiulizwa kwa nini umerudi kuanza kujiuza wakati Mange Kimambi alikusaidia, anasema pesa ambayo alinipa Mange Kimambi haitoshi, ni ndogo, haikunisaidia chochote kile. Mange Kimambi anasema kwamba sasa kwa nini asingerudi kuniambia dada, pesa ulionipa ni ndogo, naomba uniongezee nifanye hiki na kile. Na Mange Kimambi akawa amemshauri Niffer kuwa kama vipi asaidie tu watu kuna watoto wa Muhimbili pale wana kansa, wazazi wao wanatoka mikoani, hawana pakula wala kulala, wanalala nje. So Mange Kimambi akasema mimi pia niko najipanga niende nikatoe msaada wangu huko na sio kwa hawa watu wanaojiuza katu kamwe ni kupoteza tu pesa. Sasa Niffer akaja akamjibu Mange Kimambi kwa kumwambia du, nimetoka kuwaona sasa hivi. So Niffer hapa inavyoonekana ni kwamba alienda kabisa mpaka kuwatembelea. Anasema nimetoka kuwaona sasa hivi. Anasema wako wadogo sana, mwingine na miaka 16. Nikamuuliza unajilinda vipi sasa? Yani akaniambia ana kondom kaziweka kwenye maziwa. Anasema kwamba and she is so young. Anasema it's heartbreaking kwa kweli. Akaja akasema kwamba hawaachi hata wape milioni 100. Umalaya ni tabia, kuacha ni ngumu. Kwa sababu kwamba msaada, anasema kwamba msaada wa mwewe uliangushwa na upepo. Kama umenielewa utapata jibu ya hicho unachowaza juu ya huyo unayetaka kumsaidia. So hapa anasema amekuja kumwambia Niffer msaada wa mwewe uliangushwa na upepo. Yakaja akasema achana nao hao Niffer, wanaenjoy hiyo kazi. Mange Kimambi kakushauri vizuri. Yakaja akasema kwamba Niffer kama unanisaidia kwamba kama una nia msaidie. Yakaja akasema mwana kulitafuta mwana kulipata, wengi wezi hao, utaibiwa dada ukiongea nao kama watu. Anasema kwamba ila hisia kwamba hisia zikiwashuka hawasikii la mtu. Yakaja akasema kwamba fanya kile moyo wako na kusukuma kufanya. Anasema kwamba nadhani sio wote wanaofurahia kuuza miili yao. Yakaja akasema hujui hivyo vitoto Niffer. Anasema hiyo pesa kama haina kazi nipe nikanywe bia. Yakaja akasema pia kwamba hapana, kama una moyo wa kumsaidia mtu msaidie tu, Mungu atakulipa. Huenda paka kufikia hatua ya kusema kazi yake, huenda kachoka. Msaidia dadangu, Mungu atakulipa zaidi ya hicho. Akirudia mwenyewe basi hayo ni mambo yake, ila wewe ushatoa msaada na ushahidi upo kwa Mungu wako. Kwa sababu kwamba dada Niffer, hebu fafanua vizuri hizo kondomu kanawekaje kwenye maziwa? Akaja akasema ni kweli Niffer na kusapoti, kwamba ni kweli Niffer na kusapoti, yani kama unahisi ndani yako unahitaji kufanya hivyo fanya mama. Watu kwamba watu hawa watu hawafanani. Anasema kwamba mbona wapo wanaoacha kabisa. Anasema kwamba mshauri na hisi biashara mtafutie hata Therapist huyo walai wapo wanaobadilika. Anasema kabisa sio kila mtu anapenda kufanya hivyo, kufanya hiyo kazi. Yakaja akasema msaidie tu, usisikilize maneno ya watu. Anasema kwamba changanya na yako pia. Mwingine pia akaja akasema msaidie mimi dada yangu tena sio pesa kwamba anasema kwamba nisaidie mimi dada yangu tena sio pesa dada. Anasema kwamba ni uzi China wanauza bei rahisi, tatizo mtaji wa kuagiza ndio sina. Anasema kwamba naomba uzi tu dada yangu. Anasema kwamba nizidi kukuza kipaji changu na ajira yangu, asante. Okay. Kwa sababu kwamba Niffer anasema kwamba this is anasema kwamba this is more mental issue. Yani hakuna namna unaweza kusaidia mdada ambaye ana confidence ya kwenda kwenye kamera na kusema anajiuza. Yes, tunafahamu maisha ni magumu sana Bongo, lakini walau kuna ambao wanafanya kazi ba then ikitokea mteja kataka kwamba kataka wanatoka kimya kimya wanaenda kulala. Lakini huyo wa hivyo niko hapa, ukimsaidia akasaidika, nita kurejeshea half ya kile ambacho ulimsaidia. Yakaja akasema pia kwamba wewe utamuunga Niffer shilingi ngapi akiwa anaenda kumsaidia? Mmekaliaga kujifanya wajuaji tu. Allah Allah, kila kitu Allah. Yakaja akasema kwamba ila kuwasaidia hao ni kazi. Anasema kwamba hawaachagi kabisa, ni wachache mno wanaokubali kubadilika. Yakaja akasema pia kwamba nisaidie mimi hata kama na chati ila bando ni rajero, Mungu atakulipa. Anasema kwamba kuliko wale wa mazegamuano, achana nao hao. Kwa sababu kwamba yani Niffer usijisumbue. Anasema kwamba ni kujiuliza tu mwenyewe kama mtu anaweza kufanya hiyo kazi na hapendi, angepata mtaji hapo hapo angeachana nayo hiyo kazi. Mtoto mdogo kaanza na mtaji wa 4,000, analisha familia 4,000 mtaji. Anasema kwamba wanapenda hao watu, usijichoshe.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.